Mama, acha kulia. Mungu atakufungulia njia. Nimefika hapa, God is going to open your door. She's paralyzed. Hii side moja haimove. Hii mkono haimove. Ukiangalia vile ameweka hii mkono haimove. Hapa ndio choo ya mama. Kwa sababu mama hana ile uwezo ya kusaidia, ya kujisaidia. Hapa ndiye anaenda kwenye choo. Hapa ndiye anaenda, ndio hiyo. Habari yako? Uko salama?
Niko salama.
Mimi niko salama.
Niligonjeka ugonjwa ya nini?
Mm?
Niligonjeka ugonjwa ya stroke.
Mm. Mm.
So sijafanya chochote, hakuna kitu naweza fanya.
Mm.
Na nyumba tuliambiwa tumepewa mpaka 30 tuwe tumehama.
Mm. Ta?
Tarehe 30.
Tarehe 30 ya hii mwezi.
Eh.
Mm. So ulipewa notice ya kuhama.
Eh.
Mm. Naishi hii?
Eh.
Naishi hapa. Mhm. Mm.
Sasa mimi sina nini.
Mm. Mm. Huna uwezo. Na hospitali umeenda?
Eh.
Mm?
Sina, sijaenda.
Mbona?
Hakuna pesa ya kuenda.
Hauna insurance ya SHA? Utachukua bima ya afya.
Insurance ya SHA sijui kama.
Ako nayo lakini hii hosi yenye iko hapa walisema hawafanyiangi mtu kama unajua anafaa kwenda therapy.
Mm.
Sasa walisema kusimamia cash, wanahitaji cash.
Mm. Mm.
Si SHA.
Mm.
Eh.
Mhm.
Sasa ndo maana hadi St.
Hospitali gani hiyo?
Francis.
Mm.
Eh.
Na yetu kama Mama Lucy, Mbagathi, Kenyatta.
Huko anaweza enda, lakini sasa unaona transportation yake kufika huko ni
Mm?
kumtransport hadi huko inachukua sasa maybe labda ende na Uber juu matatu sasa hawezi fika huko ama pikipiki 'cause hiyo mguu yake kama ni mimi nikikalia pikipiki lazima niende nilikuwa nimeshikilia juu ashai hadi katwa na chuma ya pikipiki akiwa amekalia pikipiki.
Mm. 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 Oh, bila kujua.
Eh.
Kwa hivyo hii side moja haifanyi.
Hiyo moja.
Mm?
Hiyo moja.
Mm. Hii macho inaona?
Eh, inakuona inaona, lakini nasikianga.
Mm. Mm. Hii side za huku yote mpaka chini usikii.
Mm.
Mm. So msichana wako alinipigia akaniambia nikuje tuone kama nikusaidie through my network kama kuna watu wanaweza wasupport.
Nasikianga siwezi tembea.
Au huwezi tembea.
Eh.
Mm.
Kuingia nitaingia.
Utaingia aje? Unasimama ama unashikiliwa?
Nasimama.
Mm.
Na kama kuna kitu nasikilia.
Oh, unajishikilia. Kuna huyu mtoto, ni mtoto mdogo sana ambaye anaishi na mamake mgonjwa. Mama alipata stroke, hawezi fanya kazi, mtoto mwenyewe anasoma. Akanipigia simu na amenipigia mara mingi sana akiniomba kwamba mamake ni mgonjwa, nije niweke namba yao kwenye mtandao, maybe kuna daktari ataona aguzwe aweze kuwalipia aende hospitali, ama kuna mtu anaweza onwa awatumie pesa, hata rent hawajalipa, wamepewa notice miezi 3. Mtoto nimuuliza baba ako wapi, akaniambia baba aliwatoroka, kwa sasa hawana mtu wa kutegemea. Hebu nikuulize, wewe wasoma?
Naam.
Hebu nieleze, maybe jieleze na kuna mtu atakutizama na wanaweza tuma hiyo msaada.
Kwa majina naitwa Jane Wanjiru. Ni mamangu. Nasoma, niko katika kidato cha tatu,
Form 3.
Form 3, na mamangu ni mgonjwa. Niko na ndugu zangu wadogo wawili.
Mm.
Kuna mwenye ako form 2 na mwingine ako grade 5. Pia hao wanahitaji kusoma. Mamangu alipata stroke.
Mm.
Hakuna kitu anafanyanga. One of side yake moja ilikufa tu, nerves hazifanyi kazi, anahitaji therapy na pia madawa na pia nyumba inahitaji kulipwa. Kwa hivyo ningewaomba nyinyi mtusaidie ili tuweze at least kumsaidia na Wenye anahitaji therapy na hizo zingine zote.
Na sasa chakula unalipa aje? Kwa sababu unajua chakula, nyumba mnaishi aje?
Chakula tunapangwa na majirani, mtu akienda apate kama ni sukuma analeta. Akienda apate unga analeta. Kuna mahali pia tuliambiwangwa kwa tuchukue tuwachukua kama kitu kama nyanya, vitunguu, hapo tu ndio tunaendanga tu.
Mama, imekuwa hivi miezi ngapi ukiwa mgonjwa?
Kutoka mwezi wa 4.
Toka mwezi wa 4?
Na sikuwa huku, nilikuwa na huko Kinangop. Kazi. Nilikuwa nimeenda kuwatafutia.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Ya club. Nilikuwa nauza club.
Ulikuwa waiter?
Sasa wakati niligonjeka, si lazima ningerudi kule mahali nakaanga. Nikarudishwa na huku. Wakati nilimaliza kwa hosi mwaka mmoja,
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ukiwa hospitali mwezi mmoja?
Wakaniambia sasa nirudi na huku. Wakati nilitoka hosi.
Oh, so kakuja nyumbani na mmepewa notice. Mmeniambia mmepewa notice ya kuhama.
Nimepewa notice ya kuhama.
Namba yake ya simu. Namba yenu nini? Mnaweza nisaidia namba ya simu? Namba yako ya simu. Ni 07
0740.
0740. Anataka kusaidia mama aweze kwenda kutibiwa. Wakenya tupendane. Kwanza nasemanga Wakristo. Wakristo tupendane. Kwa sababu naonanga Waislamu wakiona mmoja wao ni mgonjwa wanakimbia wanasaidiana. Hindu, Wahindi pia the same. Mbona sisi Wakristo tusipendane hivyo? Mimi nimekuja kwa sababu nataka yani niweke kwenye mtandao hii kwanza ili huyu mama aweze kusaidiwa. La pili, sisi kama Wakristo tupendane tuweze kusaidiana. Unaweza mtumia 50 bob, 100 bob, 1000. Wale mko US, Canada, tafadhali tumeni tu hata kama ni ile unaweza. Msaidie huyu mama aweze kwenda hospitalini. Tutaweka namba yake ili tuweze kumsaidia. Mtoto wake mwenyewe amelia machozi hadi imeisha. So wacha nitumie landlord 3000. Yeye ndio mnatumianga?
Tunatumianga, tunalipanga na receipt.
Kwa agent. So nikitumia agent anaweza wacha muendelee kukaa. Ama niwatumie, leta namba yenu niwatumie mlipe kwa agent. 07 40 855 193.
40 855 193.
Wacha hata mimi nimtumie, na si eti niko na pesa, nataka nifulize hiyo 3000. Tafadhali wa Kenya, tuchangie mama. Anateseka. Mkiona mama na mtoto wake wanateseka. Huyu ni mtoto mdogo, hawezi enda kufanya kazi, anasoma. Na kuna wendugu zake. Hata chakula ni majirani wanaosupport. So watumie ile kidogo mnaweza tuma, wale mnanitizama, hata kama ni 50-50, wale mko, ni watu wangapi wako hapo Kenya wanatizama?
Tuko 1K.
1K.
Umesema 0740
1000.
855 193.
855 193.
Acha ni tuma hata kama ni 50, hata kama ni 20, 100, 1000, ili waweze kulipa rent miezi 3. Wanadaiwa miezi 3 9,000, na pia wapate ya kuenda hospitali, wampeleke mama aweze kupata matibabu, aweze enda Mbagathi, Kenyatta, ili aweze kuwa guided. Aswa hii kesi yake ni ya Kenyatta na anahitaji pesa. Hebu rudia 07, namba yenu.
0740
0740
855
855
193.
193.
Nimeipin.
Mtume, mchangieni, mchangieni tafadhali. Wale ambao wananitizama, tuchangie mama. Naona mnaendelea kuchanga, kuna wale wanaendelea kutuma.
0740 855 193.
855 193.
Yeah. Tumeni, tumeni. Na nashukuru sana. Tumfanyie tu mchango saa hii. Tuone, kwa sababu tuwasaidie tu. Mlikuwa na balance ya ngapi hapa? Kwa zero. Naona mnaendelea kuchanga, imefika 1000, 1500. Nataka tuchange ifike at least 3000. Tuchangie mama, ako paralyzed, ako na mtoto, watoto wanamtegemea, hana uwezo. Tumchangie tuone kama itafika hiyo hela ili Aweze kulipa rent wasifukuzwe, alafu na pia kama kuna daktari anamtizama anaweza taka kumtibu, tafadhali upige hiyo namba wamepeana hapo. Najua kuna doctors who are watching na wale wanatutizama kutoka Canada, US, tafadhali mtumie kitu tusaidie huyu mama. Tumtumie tumsaidie. Leo niko hapa Kasarani, nimeitwa na watu wawili. Huyu ni mmoja na pia kuna mwingine nataka kuenda kuona kesi yake, ako na mtoto mdogo. Lakini tumsaidie huyu na ule pia tuende na yeye tumsaidie, tuone vile anaweza saidika. Ni mama ambaye ako paralyzed. Mkiangalia hapa, ubweke hivi. Mwangalie, ndio mama hawezi tembea, huwa anajishikilia na anasaidiwa na mtoto wake, hata choo hawezi enda, na wanaishi one bedroom. Yani one room, single room. Angalia huyu mama ni Mkenya ambaye anateseka kwa nyumba. Ako paralyzed, alipata stroke. Hawezi tembea, hawezi enda nje, hawezi enda kazi. Hakuna watoto wadogo. Huyu ndiye alinipigia simu akaniambia mamangu ni mgonjwa, naomba ukuje utuweke kwenye mtandao, maybe watu watatuchangia pesa ili tuweze kumpeleka hospitalini. Na vile aliniambia, mimi nikasema wacha nifanye nini? Nikuje. Amekuwa akinisumbua, yani ananiandikia message, ananitext, ananiandikia, nikasema hebu nije nijionee. So nimefika, ukiangalia ndio mama analia ni uchungu kwa sababu hana hiyo uwezo. Mahali anaishi ni single room, amepewa notice ya kuhama. Ukiangalia hapa, hii ndio kitanda yake, hii ndio bedroom. Hii curtain ndio inamseparate alale mtoto wake wa kijana asimuone, kijana ambaye ako form 2, ako form 2, ako form 2. Msichana ndio ako form 3. Mama ndio huyu ndio mdogo ako primary. Mkiangalia hapo ndio analala, kijana yake analala hapa. Mkiangalia anaenda choo kwa nyumba kwa sababu hawezi tembea aende nje. Nataka muangalie hapa ndiye anaenda kwenye choo. Hiyo ndio choo hiyo mnaona. Hebu imagine, kwa sababu ni single room, hapa ndiye anaenda kwenye choo. Hapa ndiye anaenda, ndio hiyo. Mmejionea? So mkiangalia mama ameteseka. Majirani ndio wanasaidia kuwanunulia chakula waweze kukula kwa sababu wanawajali. Lakini sasa wamepewa notice, majirani pia wanasura waweze walipia rent. Landlord amewapea notice wahame. Na mimi nimejileta niweze kuweka kwenye mtandao wa Kenya wale ambao wako na utu, wale ambao wana feel kwamba Mkenya hawezi teseka hivi, mwenzao wanaweza msaidia. Tafadhali changia umama. Mtumie 1000, 100 bob, 10 bob, 20 bob, 30 bob, hata kama uko na M-Pesa 50 tuma hiyo. Tuweze kumchangia. Kuna wale ambao wametuma, tulikuwa tumefika 28,000, na wale wako US and other countries, please let's help her. Let's help this mama. She is suffering. She really needs this money. Peana namba ya simu, peana namba ya simu.
0740 855 193.
Nirudia.
0740 855 193.
Wale mnamtizama huyu mama, she needs help. Ni mama anateseka. Mnaona anaishi na watoto wake, anaenda haja kwa nyumba, huyu mtoto wake ndiye anabeba kwa sababu na mtoto amenipigia kaniambia niombe tutuweke kwenye mtandao watu muweze kumchangia. Tafadhali, if you have a heart of humanity na unatutizama, saidia huyu mama ameteseka na watoto wake kwa nyumba. Nimekuja all the way kwa sababu mtoto amekuwa akinipigia simu kila siku ananiambia tafadhali mama, nikamwambia akuje kwa ofisi City Hall, akaniambia hatuwezi fika mama, hawezi fika. Wale mnanitizama, rekodi tu huyu mama mweza msaidia. Anakaa Kasarani Hunters, single room. Landlord amemwambia ahame kwa sababu ya deni ya 9,000. Ndio naomba tuweze kumfundraisia. Mimi nitamtumia yangu, wewe umtumie yako, na pia apate ya kwenda hospitali aende kama pale Kenyatta aweze kusaidiwa, na pia apate ya kulipa insurance yake ya SHA niweze kutibiwa sababu hana uwezo. Huyu mtoto ndiye amemshikilia. Wanakula, wache jiongele. Nani anawalisha msichana?
Majirani. Majirani.
So chakula mnapata aje?
Neighbors, kama kuna mwenye ako na soko anaenda anakuja na unga, ama anakuja na mboga. Naenda nachukua nyanya.
Mama, acha kulia. Mungu atakufungulia njia. Nimefika hapa. God is going to open your door. She's paralyzed. Hii side moja haimove. Hii mkono haimove. Ukiangalia vile ameweka hii mkono haimove. Ukiangalia vile wanaishi, hapa ndio nyumba yao, hapa ndio kitchen.
Imagine ni uchungu. Mzee aliwatoroka akawacha wanateseka, baba ya hawa. Hapa ndio kitchen, hapa ndio bedroom, hapa ndio analala, na hapa ndio choo ya mama, kwa sababu mama hana ile uwezo ya kusaidia, ya kujisaidia. Anahitaji choo, hawezi enda choo ya nje, anaenda kwa nyumba. Ni uchungu, wanapitia machungu sana. Na nimekuja, si eti mimi niko na hela, lakini naomba Wakenya wale mnanitizama, wale mko na roho ya utu, tuweze kusaidia huyu mama, tumsaidie hata yeye aweze kusaidika. Nataka tuchange, naendelea, nataka tufanye fundraising, tumsaidie. Hebu lete simu tuone wamefika, wale wametuma imefika ngapi. Tuma hata 50 bob, 100 bob, tusaidie huyu mama. Imagine anaishi kwa nyumba one room. Hapo ndio choo iko, hiyo ndio bedroom yake, hapo ndio watoto wake wanalala, wanateseka, wameteseka ya kutosha. Please, let's help her. Kenyans, wale mnatizama, tuma tu hata ni 100 bob, hata kama ni 50 bob, wacha tumfanyie fundraising ya online. Let's just do it. Leo ni Sunday, ningekaa na familia yangu, watoto wangu, lakini nimesema wacha nikuje nisikize huyu mtoto mdogo, mbona ameshinda akinipigia simu kila siku. Tafadhali wachangie, wapatiane namba ya simu, kuna watu wanatizama.
0740.
0740.
855.
855.
193.
193. Nataka mwachangie. Mama anateseka. Imagine, inauma. Ukiangalia hapa ndio anaishi na ile harufu iko kwa nyumba kwa sababu anaenda hapo. Imagine, Wakenya tuwe na utu. Mimi nimekuwa nikisaidia willing from my heart. I go out of my way. Tumsaidie huyu.
Pesa inatoka gani?
Mary Wambui. Mary Wambui Kironde.
Mary Wambui
Kironde.
Kironde.
Rudia, naomba watu muendelee tutume tu tumsaidie huyu mama. Tumeni tumsaidie huyu mama. Tumeni ile uko nayo, tuma tumsaidie huyu mama. Mama ndio, hebu mama omba tu Wakenya wakusaidie. Wala kusema.
Naomba ni usaidizi wenu please. Mimi niko na niliparalyze.
Ndio kwa sauti.
Nataka mnisaidie please. Mimi niliparalyze na nikalikwa na nikapatwa na stroke. Sina ingine.
Unaweza ona mama anateseka hata hivi zungumza. Tafadhali, kama wewe ni Mkenya ambaye umeguzwa na uko na roho ya utu, naomba utume ile kidogo uko nayo tuweze kusaidia huyu mama ili aweze kwenda hospitalini. Na kwa ile mchango ambayo tumefanya kwenye online, ule message, tumechangia mama 80,347. Kwa wale ambao Mungu atawaguza, muendelee kutuma. Mimi nawashukuru na we hope one day she'll be okay. Na we pray for you. Mungu yupo. Mimi nimekuja hapa si kwa nguvu zangu ila kwa nguvu za Mungu. Tumechanga 80,387 for, is it 1 hour? Tumechanga for 1 hour online 80,357. Thank you kwa wale ambao umetuma, Mungu awabariki na Mungu awaongezee zaidi. Asanteni sana. Mbaki salama. Sasa.